Hey, Joe. Hizo. Hizo hujaogopa. Wow.
Weterewa.
Cheki kusafisha. Hata kuna kitu amedu, ndio huyo tu maji na anaondokea zia. Kwa sawa. Ni aroga lale. Yaani mdie.
Kwambia ona ũrĩa ĩrakinya.
Cheki. Yo man. Cheki. Icheza.
Ũyũ nake karĩ mũmaraya wakũcirwo wakũcirwo warĩ.
Iko ni mdie mwenye ako desperate aje.
Ĩyo ĩgĩcoka ho wona ũrĩa ĩroya magĩthuguma.
Ndio amekamtaka kuangalia mtu wake.
So guys, after kuwatch hako ka video, hapo ni hapo hiyo place inaitwa Ladhies, Ladhies, Ladhies. Hiyo ni Ladhies Road. Na hiyo parking hapo guys, hapo ni next to Kenya Meat Company. Si mbali, ni next to. Hiyo ni parking, so hapo huyu msee anafanya kazi hapo. Huyu msee ni watchman. Ni watchman wa hiyo place. So just imagine anachunga hapo, alafu anakulia wanawake hapo, sijui ni mabibi za watu ama sijui ni nini. But let me say ni mabibi za watu tu, anawakulia hapo chini. Imagine the energy, the audacity. Mtu haogopi kama hata mtu anaweza toka mahali akawapata, hawaogopi kabisa. Alafu that guy mtu huwa sijui watu wanamtrust aje, wanamwacha hapo. Mtu anakuja hapo na gari yake anaiweka hapo parking, alafu anaenda shughuli zake, akirudi ndo anakuja anaichukua, anamwachia kia, anamwambia maybe kama haitakuwa hiyo gari haitakuwa poa, unaweza nisongeshea. Anamwambia maybe Yeah, kitu kama hiyo. So huyu amegeuza gari za wenyewe zimekuwa sijui niziite malodging sama, ndo analeta wanawake anakulia hapo. Alafu akimalizana na wao ananawa anajifanya hajafanya kitu. Guys, kama unataka kuona hiyo full video, utaenda kwa Telegram channel yangu PMNTV, utapata hiyo video huko. It's so shameful, so shameful. Kwani watu hawaheshimu kazi zao, watu hawarespect kazi zao. Sasa anajifanya hapo, hiyo ni nyama inaprocessiwa hapo karibu. So yeye wengine akikula hiyo nyama ingine hiyo ya Kenya meat, na yeye pia kuna yake yenye anakula hapo. He, we mchana peupe. Ha? Mchana peupe ananyandua watu hapo hapo kwa parking hivi proper. Alafu na atosheki anawarudisha na tena anawaingiza kwa magari za wenyewe kuwakulia huko. We. Guys, mi sijui vile mtafikiria kuhusu hii kitu. Sijui mtaniallow nicheke, sijui nyinyi mtafikiriaje hii kitu. Kwani watu hawaheshimu makazi zao? Mtu umepewa kazi mahali, si uheshimu hiyo kazi yako sababu ndio inakulisha. I'm sure 100% hii huyu anajiridhisha tu kimwili, lakini hata akaachishwa kazi hapo maybe hana pengine pa kukimbilia. Ni tamaa, ama maybe wengine wanafanya kazi hapo hata na wako na familia wamalizie kupeleka hizo pesa nyumbani zenye wanafanyia. Hapo tena ndo wanazimalizia hapo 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 tu hapo kwa parking mahali penye wanafanya wanalipwa tena hapo ndo wanazimalizia. Nakatu, wanaume ni maumbwa. Guys, nirusheni mawe hapo. Nimesema wanaume ni maumbwa. Acha sasa nirudi kusema ile vile Wakikuyu wanasemanga ni maumbwa. Wanaume ni maumbwa, umbwa. Sasa lakini hata hawa wanawake wenyewe sasa akili yao ni timamu. Unakubali aje kukuliwa hapo chini kwa mchanga ni unakuliwa parking. Ah? Parking kwa parking hapo kwa petrol station ndio mtu anakukulia. Na ni mchana, hata si usiku, ni mchana. It's so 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 shameful. So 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 shameful. Guys, mimi sijui nyinyi vile mtafikiria kuhusu hii kitu. Mtaniachia opinions zenu hapo chini, but ladies, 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 nimewaita mara ngapi? Hebu kueni na standards, hebu jiwekeni standards sometimes. Acha kujiachilia hivyo. Yaani unakulwa mchana peupe kwa hata sasa tuseme ni hapo ni barabarani, katikati ya barabara. Hey, siku hizi sex is no more, ilikuwa inaitwaje? It's no more pure. Ilikuwa inaitwa, ilikuwa ni pure ama ilikuwa ni kitu fulani yenye ilikuwa na thamani, lakini siku hizi sex ni useless. Unaweza kulwa mahali popote penye unajisikia kukuliwa. Kwa mahali penye unasikia kunyanduliwa na huko unaweza nyanduliwa na hapo. Well, it's high time girls ama ladies ama women, we style up. We style up. Mchana peupe, broad daylight. Mtu ananyanduliwa kwa petrol station, kwa parking. Haogopi hata mtu anaweza kuja na gari akikuja kupaki akawapate hapo. Hii na vile alipanda hapo juu sekunde 2, saa hata alisikia utamu gani sasa? Ha? Vitu zingine huwa zinakuanga ni uchafu tu, takataka tu, takataka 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 tu. Guys, mi sijui vile mtafikiria aje, mtaniachia maoni yenu hapo chini kwa comment section. Tutakutana tena kwa next video, udaku moto moto video. Mtaicheck hapo kwa Telegram channel. That is it guys. And guys, if you are new here to my channel, subscribe, like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell guys. Guys, wakati umeturn on notification bell huwa inakuanga easy. So the moment huwa na upload video hivi, unakuwa wa kwanza kuwa notified. That is it guys. Bye until next time.